Okay, mtu akimsikiliza sasa hivi Salim alikuwa anategemea akirudi hapa kidogo basi ataingia kwenye serikali basi 2025 hii hapo ana plani ya kuingia kwenye siasa.
Hapana, kwa nini serikali inakuwa jambo la kwanza?
Mmoja ya watu, kwa nini unadhani watu wanafikiria hivyo ni kwa sababu watu walishtuka sana the way ambavyo ulivyotoka BBC alafu ukarudi mtaani ukawa unajiita, kuna jina moja unajiitaga sana. Like mtu ambaye hana kazi.
Jobless, eh.
Jobless, utakuta jobless sometimes anaendesha bajaji mtaani hivyo, lakini watu wakaja kujenga perception ni mtu ambaye anasubiria nafasi serikalini, na watu wakasubiria hivi karibuni wakaona kumbe.
Sasa nafikiri jibu limepatikana hapa kwamba sio kwamba kuna kitu chochote ambacho kinasubiriwa. Niseme tu kwamba ilifika wakati nilikuwa nimechoka kufanya kazi kwenye shirika ambalo nilikuwa nalifanyia kazi, na ni jambo ambalo sikuwahi kudhani kwamba ningeweza kulifanya. Nakumbuka kabla sijakwenda Uingereza, nilivyokuwa Tanzania, nilikutana na mtangazaji na mwandishi mmoja anaitwa Riz Khan. Wakati huo nakutana naye alikuwa ndo ameacha tu kazi CNN nafikiri. Nikamwambia unaachaje kazi kwenye shirika kubwa kama lile? Akaniambia nimechoka. Sema nilifanya kazi miaka 4 BBC, nikaenda zangu CNN nimefanya miaka 4, alikuwa ameenda Al Jazeera pia. Akaniambia nimechoka, nimeamua nije nifanye mambo yangu. Sasa wakati ule na mimi bado niko barabara naangalia, nasema huyu jamaa lazima hayuko sawa. Unajua, lakini ilipofika wakati na mimi natakiwa kufanya uamuzi kama huo. Unajua watu wengi wanashindwa kunielewa unaposema kwamba bana na mimi nimechoka kufanya kazi kwenye shirika kama hili, nataka nifanye mambo mengine. Lakini narudi pale pale kwa sababu Riz Khan alipokuwa ananiambia amechoka, sasa ndo naelewa alikuwa anamaanisha nini kwamba amechoka kufanya kazi kwenye shirika kama lile.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani ombi langu la kwanza kabisa la kuondoka Uingereza nililitoa mwaka 2017.
Okay.
Halikukubaliwa, maanake inabidi kuomba kuacha kazi kule, na unaandika barua ya kuomba, wanakujibu kama wamekubalia au wamekukatalia.
Yeah.
Unaweza kuacha kazi tu kama unataka, lakini mimi sikutaka kuondoka kwa njia hiyo. Kwa hiyo nikaomba 2017 wakakataa, 2019 pia niliomba wakanikatalia, na mwaka jana kwenye Oktoba hivi nikapeleka maombi yangu. By November nikaambiwa bwana umejibiwa,
Yeah.
tumekuruhusu uondoke, lakini kabla ya kuondoka tunaomba tufanyie kombe la dunia Qatar.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nikaenda nikafanya World Cup. Ilikuwa niondoke Disemba 31, lakini wakaniomba nikaekae mpaka mwezi wa 4.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikabaki mpaka mwezi wa 4. Nilipofika nimefurahia kweli kuondoka, maana nilikuwa nahisi kama nimemaliza shule hivi. Na hamu yangu ilikuwa ni kurudi nyumbani na kufanya shughuli zangu mimi mwenyewe.
Okay. Thanks for your time, bro.
Asante sana.
Okay.